Nimeambiwa kwamba wewe ni mtaalamu wa tiba za asili, ila sasa imeniogopesha kidogo, maana umekuja kama mwanajeshi wa marini.
Hata sijali, waga sometimes napenda kubadilika. Anyway, dawa za asili ndo kazi yangu na nina uzoefu mkubwa sana kwenye hiyo kazi, ndio maana maelekezo kwangu.
Aha, sawa. Sasa mimi nina shida na shida yangu mimi ni personal kidogo.
Usijali, kwa sababu maelekezo kwangu, hata kama issue ni ya personal, ungenieleza tu naweza kukusaidia, kwa sababu mimi ni binadamu pekee ambaye niko kwa ajili ya kusaidia wengine.
Sawa, ni vizuri sana kufanya hivyo. Mimi nina mwanamke ambaye nampenda sana, yaani nimejitahidi kutumia IQ yangu ya kawaida, lakini imeshindikana. Sasa nikasema nitumie plan B, na kwa namna yoyote ile nahitaji nimpate huyo mwanamke.
Mbona hilo limeisha? Mimi nafikiri ungenitajia tu jina la huyo mwanamke, then nitakupa dawa, ukishatumia kwisha. Mbona
Huyo mwanamke namfahamu jina lake tu, lakini
haina shida. Mimi nafikiri nitajie tu hilo jina.
anaitwa Clara.
Eh? Clara.
Yeah, anaitwa Clara.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nafikiri nitadili na hilo jina, then nitakutengenezea dawa ambayo utaenda kuogea huku ukitaja jina la huyo mwanamke, na utatamka maneno ambayo yatakuwa siri yako wewe mwenyewe.
Aha, basi sawa, mimi nimekuelewa vizuri, nashukuru sana.
Lakini kwenye hii dawa lazima utoe advance, kwa sababu kwenye kutengeneza hii dawa ikatokea tu kwa bahati mbaya hujaichukua, hataweza kutumia mtu mwingine yoyote.
Basi hii hapa.
Basi sawa, nafikiri tutawasiliana, nitakupatia mzigo wako.
Nashukuru sana dokta.
Sawa.
Kama ni mwanajeshi la marini linaenda kupigana vita, kumbe ni muuza dawa tu.
Poleni sana, mgonjwa wenu tumemfanyia vipimo, inaonekana alikuwa na mimba, lakini mimba imeharibika. Ila katika kizazi chake pia kimepata matatizo kutokana na fallopian tube kuziba, kwa hiyo hataweza kubeba mimba nyingine. Lakini pia alimwaga damu nyingi sana iliyompelekea kumwongezea damu chupa moja, na hivi sasa anaendelea na drip ya maji. Baada ya kuzinduka pia tutaendelea na vipimo vingine.
Kumbe Kamila alikuwa ni mjamzito kweli?
Dokta samahani, nilitaka kujua anaweza akazinduka baada ya muda gani? Alafu kingine, si ataruhusiwa leo leo kurudi nyumbani, ndio?
Itategemeana na hali ya mgonjwa, maana akizinduka tutaendelea na vipimo vingine pia.
Kamila, mke wangu amepatwa na nini? Wewe nakuuliza hivi, mke wangu amepatwa na nini?
Hapana, mi sijui. Madam na bosi ndo wameenda kwa daktari.
Dokta, samahani. Babe, nilikuwa naomba tukazungumze nje kidogo.
Ha?
Naomba tukazungumze nje mara moja. Mume wangu, kwanza nianze na samahani. Kuna kitu nimekuwa nikikuficha muda mrefu.
Kitu gani hicho?
Kamila mume wake ni Pato.
Ha?
Pato ndio mume wa Kamila. Na nimekuwa sijakwambia kwa sababu una ukaribu mkubwa sasa hivi na Pato. Na yote hayo kwa sababu Kamila hataki kurudi nyumbani kwake. Anasema nyumbani kwake kuna changamoto za kifamilia.
Hivi wife, una akili kweli wewe? Eh? Yaani Kamila ameishi muda wote nyumbani kwetu alafu umeshindwa kuniambia kwamba mume wake ni Pato? Wewe unakuja kuniambia leo?
Na ndio maana nimeanza na neno samahani.
Hiyo samahani itasaidia nini? Eh? Hiyo samahani itasaidia nini?
Mume wangu, sasa hivi sio muda wa kugombana. Tunatakiwa tujue jinsi gani tutatatua ile tatizo.
Yaani wife, unapenda kunitafutia matatizo kila kukicha. Sasa nisikilize tena kwa makini sana. Iko hivi, usimwambie Pato chochote kuhusiana na mke wake mpaka Kamila atakapozinduka. Unanielewa?
Mimi Pato nishampigia simu na nimemwambia. Muda ule madaktari akiwa anafanya vipimo. Nishamwambia hadi hospitali alolazwa na wodi alolazwa. Kwa hiyo mimi nahisi hivi atakuwa njiani anakuja.
Hivi wife, una matatizo gani wewe? Kwa nini unafanya vitu unavyotaka wewe? Yaani unafanya vitu holela holela tu. Hauoni kama hili ni tatizo? Kwa mfano Pato akaja akajua kwamba mke wake alikuwa nyumbani kwetu. Unafikiri nini kinatokea? Si ataona kwamba mimi nimeshiriki kufanya hiyo? Kwamba mke wake alikuwa nyumbani kwangu, kwamba nimemficha ili aendelee kuchiti na wanaume wengine. Nisikilize. Pato akija hapa asijue chochote. Nyamaza kimya. Unanielewa? Asijue chochote kwamba mke wake amepata tatizo gani.
Sasa kwa nini nisimwambie? Au kwa nini asijue wakati ule ni mke wake? Na nisipomwambia mimi madaktari si wapo, watamwambia.
Nyamaza kimya. Kama unajua daktari ndo atamwambia unyamaze wewe, usimwambie chochote. Mimi nitazungumza na daktari. Nyamaza hivyo hivyo. Kwa sababu tayari umeshakosea, unataka tena uendelee kukosea. Kwa unafanya mambo ya kitoto hivyo?
Sawa, nimekuelewa.
Sio umenielewa, yaani unanikwaza. Huyu unitafutia matatizo mke wangu. Kumbe Pato ndo. Hebu nenda kule udini ukajua nini kinaendelea. Sasa itakuwaje hii?
Oh, Shem. Kumbe umeshafika?
Mke wangu amepatwa na nini mpaka kuwa kwenye hali kama hii? Na alikuwa wapi?
Mimi sijui, maana na mimi nimepigiwa simu kama nilivyokupigia tu wewe.
Daktari amesema ana tatizo gani? Na ni nani huyo ambaye amekupigia wewe simu alafu asinipigie mimi mume wake halali kabisa wa ndoa?
Daktari hajasema majibu sahihi. Alafu pia aliyenipigia simu mimi mwenyewe simfahamu. Maana mimi na mume wangu na mfanyakazi wetu tulikuwa tunafanya shopping, ndio nikapigiwa simu na namba ngeni. Tukaambiwa Kamila yuko hospitali, ndio tumefika hapa. Mimi mwenyewe sijui.
Dokta, wewe ni mwanaume mwenzangu, naomba unistiri katika hili. Ipo hivi, huyu mgonjwa tuliomleta hapa ni mke wa mtu, tena ni mke wa rafiki yangu. Kipindi kirefu sana mume wake alikuwa anamtafuta, na wakati huo anatafutwa alikuwa nyumbani kwangu. Sasa nakuomba kitu kimoja, kama ikitokea mume wake amekuja hapa, naomba asijue chochote kuhusiana na tatizo alilopata. Kama akijua kwamba mke wake alikuwa na mimba, itakuwa mbaya upande wangu, kwa sababu sasa ataona kwamba nilimficha mke wake ili aweze kuchiti na wanaume wengine. Naomba utumie professional wako kuniokoa katika hili please. Najua kabisa iko kinyume na professional wako, lakini nakuomba unisaidie kama mwanaume mwenzako, tafadhali dokta.
Lakini si unajua ni haki ya mtu kujua tatizo la mke wake.
I know, najua kabisa kila kitu kwamba nipo kinyume na professional yako, lakini naomba unistiri kaka, kwa namna yoyote ile. Na kingine nakuomba uchukue hii. Hii sikupi kama rushwa au kama hongo. Hapana, nakupa tu kama kifutia jasho wakati unanisaidia. Na naonyesha msisitizo katika hili. Naomba unisaidie kaka.
Angalia mambo mengine usije ukaniletea matatizo.
Nakuahidi kaka. Naomba please, naomba unilinde katika hili. Mr. Pato. Pole sana kaka.
Asante. Naomba dakika chache nakuja. Dokta, yule mgonjwa ambaye yuko wodini ni mke wangu. Tena ni mke wangu halali kabisa wa ndoa. Mimi naomba tu kufahamu kitu kimoja. Anaumwa na nini na aliyomleta hapa ni nani?
Hapa ni hospitalini. Kila kitu kina utaratibu wake. Kaa tuzungumze. Unajua hata kama kuna kitu nataka kujua, hapa ni hospitalini, kuna utaratibu wake wa namna ya kujua kitu. Punguza tempa.
Mimi nimekuelewa. Labda nirudie tena kukuuliza. Naomba kujua aliyemleta hapa ni nani?
Husna, kuna kitu unakijua kuhusu Kamila?
Hapana madam, mimi sijui chochote kuhusu Kamila.
Kama kuna kitu unajua niambie, usinifiche.
Hapana, sijui chochote.
Kwani huwa ninapotokaga nyumbani na kuacha wewe na Kamila, Kamila huwa na tabia ya kutoka?
Wala hata hanaga hiyo tabia. Mimi nikiwaga naye sijawahi kumuona akiwa anatoka, labda kama anatokaga usiku tukiwa tumelala.
Husna, kama kuna kitu unakijua chochote kuhusu Kamila, niambie ukweli wala usinifiche.
Hapana, sijui chochote kweli. Mimi siwezi kuficha madam. Ningekuwa najua ningekwambia ukweli.
Haya, sawa.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi na fosi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu, ahadi nzuri nzuri.
Kwanza tumshukuru Mungu. Wako ameletwa hapa akiwa na hali mbaya sana, lakini anaendelea vizuri. Hicho ndio kitu cha kushukuru.
Lakini aliyemleta mke wako ni huyu bwana na mke wake. Hana tatizo kubwa sana. Alikuwa tu katika siku zake za hedhi iliyompelekea kutokwa damu kwa wingi na kupoteza kiwango kikubwa sana cha damu. Tumemuongezea damu, lakini sasa hivi anaendelea na drip ya maji, ila baada ya muda kidogo atazinduka. Kwa mvumilivu.
Okay. Ni hivyo tu.
Ndio hivyo tu.
Labda kuna gharama zozote ambazo zinahitajika hapa ili niweze tu kulipa niondoke na mke wangu.
Sasa Pato, utaondokaje naye wakati bado hajazinduka? Nafikiri ungesubiri kwanza azinduke, alafu ndo utaweza kuondoka naye.
Yule ni mke wangu, tena ni mke wangu halali kabisa wa ndoa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunipangia nisiondoke na mke wangu au niondoke naye. Nimemuuliza mke wako, mke wangu nani aliyomleta hapa? Ananiambia yeye kapigiwa simu na mtu asiyemfahamu. Alafu nakuja kwa dokta hapa, labda ninaweza nikapata majibu yenye kueleweka, bado sipati kitu. Eh? Mbona kama mnanifanya mimi ni mtoto mdogo?
Sasa Pato, nafikiri kitu kimoja, ungesubiri kwanza umsikilize daktari, kwa sababu daktari ndo anayejua kila kitu. Msikilize kwanza dokta, tulia, atakwambia kila kitu. Dokta si huyu hapa, msikilize. Sasa dokta, ni mambo gani sasa haya? Tumeshazungumza vizuri kwamba usimwambie chochote kuhusiana na mimi. Sasa ndo nini hicho umefanya?
Hukunipa taarifa kwamba simwambie wewe ndio umemleta. Uliniambia nisimueleze tatizo.
Vitu vingine dokta ni kujiongeza. Hapo umeshindwa kujiongeza sasa. Ungejiongeza tu. Ona sasa. Ikitokea fujo hapa nini kinatokea? Ameshaenda kule, mtende tukaone kama ni fujo ili uweze kutuliza.
Nataka nimchukue mke wangu, nipisheni. Nasema hivi, nipisheni, nataka kumchukua mke wangu.
Pato, nisikilize. Hospitali kunakuwa na utaratibu wake. Huwezi kumchukua mtoto hivyo kirahisi. Hata kama ni mke wako, subiri azinduke alafu utamchukua. Si ni hivyo?
Alikuja akiwa amezima. Anatakiwa aondoke pia akiwa amezima vile vile. Ataenda kuzindukia nyumbani. Dokta, nimekuuliza hivi toka tukiwa kule, kuna gharama zozote zinazohitajika kwenye hospitali yako nizilipe ili niweze kuondoka ama hakuna gharama zozote?
Lakini Shem,
Tena wewe nyamaza, usiongee chochote. Kuna namna nyinyi mnaniona eh? Mnanichukulia tu mimi kama matako yenu.
Hicho sasa unachokifanya ni usumbufu kwa wagonjwa wengine. Mchukue mgonjwa wako uondoke, maana umeshindwa kufuata utaratibu.
Umeona hiyo? Hiyo hapo. Mimi ndo nilokuwa naisubiria tu. Hiyo go ahead mimi ndo nilokuwa nataka. Nipishe. Nipishe.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani, uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia.